Praise the Lord. Kwa majina ni Harrison Mushiri. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. I'm here to testify the doings of the Lord Jesus Christ. It was on Tuesday morning, nikienda kazi nikachukua simu nikiwa kwa matatu kuangalia, hiyo ni kawaida ya watu wengi kuangalia online, kuingia WhatsApp, nikaona my cousin amepost mtoto wake akiwa hospitali, mtoto wa less than 3 weeks akiwa hospitali. On kufika kazini nikampigia, akaniambia mtoto alishikika akakataa kunyonya, nikampeleka health center, anakaa Umoja 3, akapewa referral ya Mama Lucy kwenda huko, laini ikakuwa ni kubwa, akaona hatangojea, akaenda St Mary. On kufika St Mary akarifaiwa Kenyatta. Kutoka hapo St Mary walichukuliwa na ambulance hadi Kenyatta. Sasa akaniambia after kufika huko mtoto aliadmitiwa na shida ya kidney na alikuwa diabetic and na bado alikuwa anahitaji damu. Sasa nikafikiria mtoto wa hizo siku, hizo mashida zote zimetoka wapi? Kukakaa kidogo nikifikiria, nikampigia mtumishi pastor simu. I'm used to call him baba. Nikamwambia baba, nikamwelezea sasa hiyo shida yote. Nikamwambia nataka unene neno kabla niende huko. Akanena neno, nikaenda before hata masaa ya kuingia ifike, nikaingia, nikaenda. Sikukubaliwa kuona mtoto, lakini tuliongea na mamake na akanielezea zile shida ako nazo, na after hapo hiyo mchana yote akashinda vizuri, na jioni akaenda theater. Hiyo masaa ya mchana mchana kabla jioni kabisa akaenda theater, na mi jioni hiyo nikaja hapa tukaomba na pastor, na hakika Mungu alionekana. Alienda theater na akatoka. Kuna pipe alikuwa anawekwa ya kusaidia kutoa uchafu, sababu sasa kidney hazikuwa zinafanya kazi. Sasa hiyo pipe aliwekwa, na God is miraculous. Imagine mtoto ako hospitali na bado anazidi kuongeza weight.
Let's appreciate our Lord and Savior Jesus Christ.
Alienda huko akiwa less than 3 kgs, alikuwa 2.9 something, na on Thursday mamake alikuwa ananiambia amepimwa akaonekana kwa over 3 kgs,
Let's appreciate our Lord and Savior Jesus Christ, who is our healer.
na nashukuru Mungu. On Friday jioni, sasa ndio alikuwa na shida ya kidney, alikuwa aende dialysis. Sasa alienda dialysis session moja peke yake. Daktari akasema hakuna haja ya kwenda ingine, kidney zimeanza kufanya kazi, ako sawa.
In the name of Jesus, thank you, Jesus. Let's celebrate Jesus. Let's celebrate Jesus. Thank you, Jesus.
Na hiyo hiyo on Friday jioni alienda akatolewa hapo ka pipe, mara ya pili theater akaingia akatoka akatolewa kwa pipe, sababu sasa ako sawa.
Amen. Let's appreciate Jesus.
The pulpit is okay. So personally I have lots of reasons to give thanks to God for his deeds. Huyo mtoto ni mdogo sana. Sukari hiyo shida ya sukari ilikuwa nayo iko sawa. Sasa hivi mtoto ako sawa. Sasa amekaa tu hospitali wakimwangalia tu, lakini hana shida. So nashukuru Mungu. Na wapendwa, kuna jambo moja tu ningewahimiza. Mahali tuko is a living altar. Hii madhabahu iko uhai. Madhabahu tunayoshiriki iko uhai. Mchungaji anayetuongoza ni mtu anaamini Mungu, anamuogopa Mungu, hajichanganyi.
So to me, I'm grateful, I'm thankful, and I thank God for everything.
Amen. Let's celebrate Jesus.